Shalom watu wa Mungu, nina wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini mpo salama na neema ya Kristo inanyi popote pale mlipo. Ninamshukuru Yesu kwa kibali, nafasi ambayo amenipea kuwa mbele zenu. Niseme ni jioni ya leo, jioni ya baraka, jioni yenye neema. Nimshukuru Mungu sana. Najua fika ni muda mrefu sasa sionekani kwenye mtandao. Niliamua kupotea ama kukaa kimya kwa sababu ya kitu fulani ambacho tuko nacho, kwa sababu ya mfungo ambao tuko nao, ndio maana nikakaa kimya. Kwanza hapa nilipo sitochukua muda mwingi sana, chukua tu muda mfupi sana. Imekuwa siku 6 sijahubiri. Sio kawaida yangu kukaa siku hizo bila kuhubiri, lakini tunatafuta Bwana kwanza, tunamtafuta Bwana, tunahitaji nguvu ya Mungu ya ziada iendelee kutembea nasi popote tuendapo. Lakini siku ya leo nataka tukumbushane maneno ya Mungu ambayo yameandikwa kwa ajili ya kutuongoza sisi wanadamu. Mara kadhaa niliweza kuona maclips yakipostiwa kukanusha kitendo ambacho kimefanyika na makanisa ya mawili, kanisa la hapa kwetu na lingine nadhani ni sijui ni wapi, lakini kama sijakosea ni Texas, kama sijakosea. Nimeangalia clip kadha wa kadha ambazo zimetumwa na watumishi wa Mungu kwenye mitandao kwamba je, kutengwa ni dhambi, makosa, sio vizuri ama imekaaje? Kutengana kwenye mtandao, je, ni vizuri ama ni makosa? Wanasoma andiko lile la nadhani wa Korintho kama sijakosea, inasema kwamba kwa nini kuyapeleka mashtaka yenu kwa mataifa? Lakini mimi nikichukua andiko hilo naweza nikalitafsiri kwamba kuyapeleka mashitaka kwa mataifa, hakuna hata mmoja ambaye aliyapeleka mashitaka kwa mataifa, huyo hayupo. Hakuna hata mmoja ambaye alitoa mguu wake hapa na kwenda kupelekea mataifa mashitaka kwamba huku sisi moja mbili tatu, hayupo. Lakini siko huko na wala sipendi nigusie nipagusie sana hapo, maana ni kama vile hapanihusu sana, lakini walau naweza nikaongea chochote kwa ajili ya hiyo ambayo anaendelea, lakini sitogusia sana huko. Nataka nigusie kwa habari ya duniani yote yanapita. Duniani yote yanapita, yote yanapita. Urembo unapita, uhandsome unapita, matajiri wanapita, mali zinapita, pesa zinapita, manyumba yanapita, magari yanapita, yote yanapita. Bwana asifiwe sana. Yote yanapita, yanapita. Hakuna ajuae kesho, hakuna ajuae kesho. Kesho hujisumbukia yenyewe. Hebu leo sipendi kuongea sana, yani sina muda, yani sipendi kuongea sana. Sikia maandiko haya, kitabu cha Yakobo 4 nikianzia kwenye 13 pale, Yakobo 4:13 anasema, basi haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida. Walakini hamjui atakao kuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha kutoweka. Badala ya kusema Bwana akipenda Tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi. Lakini sasa mwajisifu katika majivuno yenu. Kujisifu kote kwa namna hii ni kubaya. Asifiwe sana. Yaani ukute mtu amekaa mahala fulani anapanga mipango kwa kiburi kwamba nitaingia katika mji fulani, nitafanya biashara humo, nitatembea humo, nitafanya vitu ambavyo napenda humo, yaani nitafanya biashara humo kwenye mji huo, lakini bila kujua yeye ni kama vile mvuke ambao huonekana kwa kitambo, lakini huonekana kwa kitambo na kisha kutoweka. Mwanadamu ni kama vile mvuke ambaye huonekana kwa kitambo akisha kutoweka. Lakini bahati mbaya watu tumesahau kwamba sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi, kwamba uzima wao ni nini. Wengine hutumainia uzuri walionao, wengine hutumainia magari, fedha na walionayo, lakini bila kujua kwamba sisi ni kama vile mvuke ambao huonekana tu kwa kitambo na kisha kutoweka. Kwa hiyo uzuri unapita, udada unapita, ubinti unapita, vingine vyovyote vyote vinapita kwa asilimia zote. Sipendi kuongea sana. Ni mfungo wa siku 36. Leo ni day 10, ni siku ya 10 sasa ya mfungo. Hivyo sipendi kuongea sana leo, nataka tu niishie hapa. Kwamba mtu wa Mungu, maisha yako ni kama vile mvuke tu, kama vile mvuke tu, huonekana kwa kitambo kisha kutoweka. Kwa hiyo uzima wako ni nini? Unapanga mipango kwamba kesho nitafanya kitu fulani, lakini haujui ambayo atakupata kesho. Badala useme kwamba Mungu akipenda nitafanya kesho, lakini kwa sababu ya kiburi cha moyo wako unaanza kujitumainia we mwenyewe. Mtu wa Mungu wewe, mtu wa Mungu wewe. Mimi sipendi kuongea sana. Leo niishie tu hapa, niishie tu hapa, niishie tu hapa. Lakini ujue kwamba maisha yako ni muda kitambo tu. Ni heri kumkumbuka Yesu, ni heri kumcha Bwana kuliko kuishi na huku haumchi Bwana, na badala yake na mwisho wa siku unatupwa jehanamu. Mtu wa Mungu, mimi leo sipendi kuongea sana, lakini kazi ndio inaendelea. Kazi ipo sana. Tunamtafuta kwanza Mungu kwa bidii, kwa machozi yote. Tunazipiga 36 tukimtafuta Bwana kwa machozi. Mtu wa Mungu, huu ni wakati wa kumtafuta Bwana kwa machozi. Sauti ya mtu aliye na uchungu moyoni anasema, tengenezeni njia zenu na matendo yenu. Huu ni mwaka wa kuondoka. Huu ni mwaka wa kuondoka. Tumekataa uolela kwenye Ukristo. Tumekataa uolela, tumekataa uolela. Tumekataa kufuga wazinzi kanisani. Tumekataa ujinga wowote wa aina yoyote. Mwaka huu ni mwaka wa kuondoka na mdhambi yeyote leo kanisani. Lazima tuje tuwa, lazima Mungu aheshimiwe kati ya mataifa. Kwa hiyo sipendi kuongea sana siku ya leo kwamba neema na amani ziwe nawe. Sauti ya mtu aliye na uchungu moyoni anasema, tengenezeni njia zenu, matendo yenu. Yesu mhukumu wake yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na matendo yake. Na hii ndio maana ya neno.